Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji popote pale ulipo. Ninaitwa Mchungaji James Lubadanja, ni mchungaji kiongozi katika chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam CCT. Katika kuchunga kwangu na kama mwanasaikolojia ambaye nina interact na vijana, yako mambo mengi ambayo yanasikika kutoka kwa vijana. Mambo haya leo vijana wametuandalia jukwaa ambalo muda si mrefu tutaenda kuwasikia vijana wanazungumza mambo mbalimbali ikiwemo Christmas. Hivi karibuni tutasherekea, lakini yako mambo mengi yanaikumba dunia ikiwemo mambo ya ushoga, lakini mambo ya masomo vijana wangependa kuzungumza. Kwa hivyo nikukaribishe katika jukwaa la Sauti ya Kijana Mkristo na utaweza kusikiza mambo mengi. Pendwa, pale ulipo nikukaribishe, karibu tuwasikilize vijana.
Naitwa Bahati Frenki, ninasoma chuo mwaka wa 5, chuo cha udaktari. Naitwa Hubei University of Arts and Science, kipo China. Mimi nataka niwe orthopedist, ni daktari wa mifupa.
Naitwa Michelle Gibson, mwanafunzi wa kidato cha pili. I want to deal with marketing.
Pole.
Naitwa Onike, nasoma form 1 DIS. Nikiwa mkubwa nataka niwe daktari.
Mimi naitwa Mathias Mwambona, kitaaluma ni mhandisi, lakini na passion na vijana na watoto. Nimekuwa mwalimu wa watoto kwa miaka mingi kidogo, tokea ujana wangu hata kabla sijaoa, na pia vijana tokea na mimi nikiwa kijana. Kwa hiyo nimekuwa na kundi hili kwa miaka mingi sana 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 sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Asante.
Asante.
Jina naitwa Johnson Sanga, nasoma Mariam Boys, nipo form 6, combination ya science inaitwa PCM. Nikiwa mkubwa nataka kuwa software engineer.
Okay.
Yes, kwa majina naitwa Lugano Mwambona, niko form 6 Alpha High School, combination HGL. Nikiwa mkubwa nataka niwe professor.
Profesa. Basi karibuni katika mazungumzo yetu haya ambayo Mwalimu Mwambona atatuongoza katika maswali, lakini najua tutazungumza kama nilivyosema juu ya Christmas. Sisi ni vijana wa Kristo. Sasa nimkaribishe Mwalimu Mwambona aweze kutupa mwongozo. Sasa tunaendaje? Atatupatia maswali na mjadala. Na mwalimu, karibu.
Asante, asante baba mchungaji, asante sana kwa tukio hili. Nadhani litaanzisha platform fulani ambayo huenda ikaendelea mbele na ikawasaidia vijana wengi watakaopata nafasi ya kutusikia. Lakini na uhakika hata watu wakisikia kwamba kuna link inazungumzia maisha ya kwao, wengi wataifuata. Kwa hiyo tutakuwa tumewafikia watu wengi sana, wajue ni jinsi gani wanatakiwa kuenenda kama vijana, malezi, wafanyeje ili waweze kufika katika utu uzima mwema na kama Wakristo ambao watatumika katika shamba la Mungu. Labda kuna maswali mawili matatu ambayo tutakwenda ili aweze kutupa mshawasha ya mjadala wetu. Swali la kwanza ni kuhusu mbele yetu kuna Christmas kwa mfano. Christmas tunaandaa nguo, vyakula. Siku hiyo huenda msipotoka nje inaweza ikawa shughuli. Najiandaa kwenda kutembea Mlimani City kwenye mahoteli makubwa makubwa, tupate hapo dinner, tupate hapo lunch tukitoka kanisani, na nikiwa nimetoka kwa namna ambayo huenda sijawahi toka namna hiyo. Sasa labda ni swali ambalo ningependa kurusha kwenu vijana. Hii Christmas mnaioneje? Ni nini hasa kwako binafsi?
Unaona tunaitendea haki kusherehekea kwa namna ambavyo tunasherehekea? Sijui mnaioneje? Labda ningeanza na Johnson hapa.
Christmas kwanza tukiangalia sio utamaduni, ila tukiangalia jina yenyewe limetoka kwenye jina Kiingereza ambayo ni hivyo hivyo ni Christmas, ambayo ni sikukuu ambayo imetolewa huko. Yaani ukiangalia historia, nafikiri ukiangalia kuna kipindi ambacho Urumi ndio ilikuwa, yaani serikali ya Urumi ilikuwa ipo intertwined na kanisa. Kwa hiyo kuna muda kulikuwa na mfalme anaitwa Constantine. Ukiangalia hapo alisema kuwepo na siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na akaamua kuweka iwepo hiyo siku. Kwa hiyo siku ya Christmas ni siku ambayo sisi kama Wakristo tunasherehekea kuja kwake Yesu Kristo. Je, tunaitendea haki? Nafikiri hilo ni swali la kila mtu binafsi kwamba anafanya nini katika hiyo siku.
Mm. Okay.
Asante. Mwingine? Michelle hapo nasemaje?
Christmas ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu, lakini pia ni siku ambao tunatakiwa watu tutoe kwa watu ambao wanapitia shida mbalimbali, kuonyesha mfano kama Mungu alivyomtoa Yesu kutusaidia sisi hapa.
Okay.
Okay. Asante.
Kwangu mimi Christmas, najua kwangu mimi jinsi ninavyozidi kukua ndio jinsi Christmas inasherekewa tofauti.
Mm.
Nilipokuwa mdogo, Christmas ilikuwa ni mnaenda kule mnakutana ndugu wote Kilimanjaro, maana mimi ni Mchaga. Mnakutana ndugu wote Kilimanjaro, mnasherehekea wote, mnakula, mna enjoy, alafu baada hapo mnarudi nyumbani kuanza mwaka mwingine.
Mm. Mm.
Lakini of course na ile the message inakuwepo pale kwamba tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, lakini the major thing, the major spirit, the major passion ya Christmas ni kukutanisha together watu ambao hamkukutana labda kipindi mwaka mzima umepita, na pia kutoa misaada kama rafiki yangu hapa alivyosema, kwa jinsi Mungu alivyomtoa Yesu kwa ajili yetu, na sisi tunatoa msaada kwa watu wengine. Hiyo ndo the real spirit of Christmas. Lakini kwa jinsi ninavyozidi kukua, naona Christmas inakuwa tofauti. Ndugu ambao tulikuwa tunakutana sasa hivi wako mbali, wanafuatilia mambo yao. Inaishia Christmas, unatoka out na marafiki zako, mnaenda huko, mnafanya mambo yenu, afu mnarudi.
Mm.
Kwa hiyo the real spirit of Christmas kwangu mimi naona ina disappear as I grow old.
Tunaitendea haki kwa namna hiyo?
Hapana. Kwa jinsi utandawazi unavyokuwa.
Mm.
Watu sasa hivi hawasherehekei Christmas kama zamani walivyokuwa wanasherehekea because Christmas inatakiwa sherekee siku ya kuzaliwa kwa Yesu. But sasa hivi kuna watu wengine hata hawaji kanisani. It's like nobody cares anymore.
Nizidi kukazia zaidi kama kangu Bahati alivyosema kwamba nowadays kuna yani many things have changed, vitu vingi sana vimebadilika. Vitu vingi vinazidi kuchepuka, kwa maendeleo ya teknolojia na vingine. Kwa hiyo naona kama ile Christmas spirit inazidi kupotea, na pia navyozidi kukua, tangu nilikuwa mdogo nilikuwa naelewa kwamba Christmas siku ya kuzaliwa kwa Yesu tu hivyo, lakini pia kujumuika na familia, kujua familia zaidi, ndugu zako, majirani, marafiki. Pia navyozidi kukua, kufuatilia hivi hapa na pale, naona kama it's something different kama nilivyokuwa naelewa tangu niko mdogo, something more different. Naona kama nilivyokuwa najua kwamba ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini naona nikijaribu kutrace kalenda za zamani na sasa hivi, naona kama sijui kwa uelewa wangu, ila it's like a different day. Kwa naona kama it's something set, ilikuwa imepangwa, lakini sio actually siku ambayo alizaliwa Yesu.
Mm.
Nachojua.
Duh, Mada nyingine inazaliwa hapo. Baba mchungaji anamesikia. Mada nyingine inazaliwa kwamba tumepachikiwa hiki kitu. Sio cha kwetu. Sio cha kwetu. Sasa kwa hiyo kwa maana hiyo, do you think kwamba hiki ni kitu cha watu wa magharibi, cha wazungu, au kinatuhusu si weusi? Maana hao wainjilisti wetu wa mwanzo ni watu toka Ulaya huko, ndio wamishonari walio hata kutuintroduce kwenye shughuli hizi, ndio wao. Sasa hapo mnaoneje? Ni ya kwao eh?
Kwangu mimi, kwa perception yangu, ukizungumzia Christmas inabidi uzungumzie Ukristo. Kwa ukisema kwamba hii ni culture ya watu wa magharibi, mimi nakataa. Lakini ukisema kwamba Christmas ililetwa na watu wa magharibi, hiyo nakubali. Christmas ni culture ya Mkristo yoyote. Mkristo yoyote anayemwabudu Mungu na anayesali anajua kabisa Christmas hii ni culture yangu. So Christmas ni culture ya watu wa magharibi, hapana. Ni culture ya Mkristo yoyote. Kwa hiyo the Christmas spirit inatakiwa ishared na kila Mkristo anayemtukuza Mungu na anatakiwa ai honor that day. Lakini kusema kwamba ni ya watu wa magharibi, hapana. Ila ililetwa na nani? Sawa, na watu wa magharibi, ila sio ya watu wa magharibi, ni ya kila mtu.
Okay. Kuna mawazo mengine hapo tofauti? Labda ningeenda mbele kidogo. Labda ningeenda mbele kidogo. It shows kwamba alms ambayo ndiyo nadhani ndiyo sadaka kubwa kabisa Mungu anayohitaji kuliko zingine, kusaidia watu wasiojiweza, kutoa kwa ajili ya Mungu kwa namna hiyo ni kati ya sadaka muhimu sana katika maisha yetu. So how are you prepared yourself kuhakikisha kwamba hii kitu unaendeleza huo utamaduni? Kaka hapa amesema kwamba huko nyuma walikuwa wanaenda kijijini na kitu kama hicho kilikuwa kinatokea, na wengine pia wameongea kitu hicho. Sasa tutakidumisha vipi? Kwa sababu inaonekana ni utamaduni mzuri, kwa sababu hata tukimwangalia kwenye Biblia Kornelio, kilichompa kibali ni alms. Ni alms. Lakini yule mama yule mwingine, mtanikumbusha jina lake kama nimesahau, yule ambaye watu walikuwa wanalia wanasema makanzu haya, makanzu haya, mnamkumbuka alikuwa anaitwa nani yule?
Dorcas.
Dorcas.
Dorcas, eh.
Ehe, Dorcas. Kilichomsaidia ni hicho, ni kwamba alikuwa anatoa alms. Sasa sisi tunatekeleza vipi hicho kitu? Tumejiandaa vipi kutekeleza? Au katika maisha yetu, huenda isisubiri Christmas tu, lakini katika maisha yetu tuna watu ambao huenda hata shuleni kwetu tunasoma, vyuoni huko tupo, huku sisi tulio watu wazima mtaani tunaishi na watu wahitaji kweli kweli, na sisi huenda tuna vitu vya ziada vinazidi. Tunaenda kwenye uinjilisti, wewe tumeenda wote kwenye uinjilisti mara nyingi, tumeenda mikutano mara nyingi huko nje kwenye mikutano ya mwaka ile ya fellowship.
Yeah.
Unaoneje hiki kitu?
Mimi naona Biblia inasema kwamba Mungu ni pendo. Na pia kwenye Wakorinto anasema kwamba kuna vitu vitatu vimetajwa, kuna imani, kuna faith, kuna kingine kimetajwa hope, matumaini, na kuna upendo. The greatest is love. Yaani unapojua neno kwa lugha za kila za malaika, Mungu anaangalia how much you care kwa huyu rafiki yako alikuwa pembeni. Na ndio maana Christmas Mungu anataka ikue, kwa sababu the spirit of Christmas is about giving, showing love. Kuonyesha mapenzi kwa mtu ambaye hujawahi kukutana naye kwa muda mrefu, hata kwa wale ndugu ambao unakutana nao kwa muda mrefu. Kuonyesha tu love, sacrifice. Hicho ndio kitu Mungu anapenda. Kwa hiyo kama ulivyosema Dorcas, kama ulivyosema nini, Mungu anaangalia how much you love other people. Usipoonyesha hicho kitu kwenye Christmas, you will never feel the spirit of Christmas. Kwa sababu unamwabudu nani sasa? Mungu unayemwabudu anapenda upendo. Umefanya nini kwenye hii Christmas? Jambo la upendo umelifanya nini? Lolote. Je, umetoa hata 500 kumpa yule anayeomba pale barabarani kwa Christmas kama Mungu asante, sina hela lakini asante, nimetoa hii hapa kwa huyu ndugu yangu akasherehekee Christmas. I'm sure ukifanya kitu kama hicho, you will feel the spirit of Christmas in your heart.
Labda hapo swali la kuuliza linaweza kujibiwa na yeyote. Amezungumza wakati wa Christmas ile ku maintain ile spirit ya kutoa, kwamba tunahitaji kufanya hivyo. Vipi juu ya mtu ambaye He or she never gives from January to November and waits until December comes. Sasa hapa ndo najiandaa nikawabariki wengine. Hiyo inakaaje?
Sio fair. Mi naona sio fair kwa sababu kama maandiko yanavyosema, mpende jirani yako kama nafsi yako. So mi naamini kwamba a Christian should give what he or she has. Kisema kwamba from January to November hujafanya chochote afu unafanya December, yani itakuwa sio fair. Sio fair kabisa. Yani kutoitwa, yani mi naona kama kutokuwa ile Christian as a true Christian kwa sababu you don't give, afu yani you don't give that effectively. Sio kwamba niseme kwamba kila siku, kila siku, no. When you have a chance, when you have that, ukiwa na ile moyo wa kutoa, you feel that toa. Ila sasa sio kwamba ndo useme kwamba nimejipanga mpaka Disemba. Naona yani it won't be good. Yeah.
Okay.
Mwingine mwenye hapo?
Labda niongeze kidogo kabla wengine. Yesu anasema hivi kwamba when I was hungry you gave me to eat. When I was thirsty you gave me to drink. Now enter into the kingdom of my Father. Nilipokuwa na njaa ulinipa chakula, nilipokuwa na kiu ulinipa maji. Nao ingia katika ufalme wa mbinguni. Sidhani hao watu wanakuja Disemba tu. Kama wanakuja Disemba tu hapo sawa, lakini Yesu hakuspecify kwamba Christmas ndo nitakuja. Kwa hiyo it means kama hauna spirit hiyo, basi you are not even a Christian. Yaani sio kama you are not, you are a Christian by name of course, ila kama unashindwa kumpa mtu kama huyo during this whole time, I'm sure kwamba hutakuwa na moyo wa kutoa Christmas. Hiyo kwa.
Okay.
Asante. Sasa labda hapo tukienda mwishoni, alafu nitampa mchungaji kuongea kitu baadaye. Kwa kukaa kwako wewe umekulia kanisani hapa CCT chuo kikuu, umeattend Sunday school toka ukiwa toddler. Umejifunza kuongea na watu Sunday school, ndio umeanza kuzoea watu. Kwa hiyo unaenda shule tayari umeshazoea Sunday school. Na ina evidence hizo. Na kwenu wote nyie hapa na evidence zenu hizo. Kwa hiyo nataka niulize swali. Do you think kwamba kanisa letu linafanya fairly kama kanisa sasa, kama mwili wa Kristo? Do you think kwamba inachangia hapo labda kuwasaidia watu wengine?
Kwangu mimi, kwa sababu nimekulia hapa tangia niko na chini kabisa, inachangia kwa asilimia kubwa sana. Unaona? Kuna events nyingi sana ambazo kanisa linatengeneza kwa ajili ya kutoa misaada kwa watu wengine. Hiyo ina develop spirit kwa sisi watoto wadogo tangia tulivyokuwa wadogo kwamba hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi na watu. Kingine pia kanisa lina system nzuri sana ya kuwatrain watoto tangia wako wadogo namna ya kuishi kama Mkristo, kutoa, kusamehe, kujali, kupenda. Umeona? Tangia Sunday school system iliyokaa pale kanisani inafundishwa. Kwa mfano mimi ninavyoongea hivi, nimetokea huko, najua system nzima mpaka ninapofika hapa. Kwa hiyo ina system nzuri sana ya kutrain, na ukubwa ni training ya hawa watoto, unaona. Kwa hiyo mimi naona kanisa linachangia kwa asilimia kubwa sana. Mimi hapa sasa hivi nilipo mpaka sasa hivi, isingekuwa kanisa ambalo ninalosali mimi, sidhani kama ningefika hapa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni 100% full proof.
Okay. Kuna mtu mwingine tena na neno hapo? Na neno haipo. Sasa labda tukihitimisha kipengele hicho, baba mchungaji, nitaka uongee kitu, maana kuna concern kwa mfano ya kwamba labda tumechomekewa upendo sijui nini na nini. Sasa wewe ndio baba yetu na kiongozi wetu, mlezi wetu.
Labda kabla ya kuzungumza vitu kadhaa ni tusaidiane kuifikishia jamii tunapozungumza juu ya Christmas. Kule magharibi wana namna yao wanavyosherekea. Ukute awe ni mpagani yuko makini juu ya Christmas. Hapa kwetu Afrika na hapa kwetu Tanzania, Christmas labda ina mtazamo tofauti. Sasa swali langu, Kitu ambacho natamani tuzungumze, tuiambie jamii. Unakuta mtu mwingine maandalizi ya Christmas anayojiandaa nayo ni kutafuta pesa ili anywe pombe nyingi, ni kutafuta labda vijana akina dada afanye uzinzi au uasherati, au mwingine ana namna yake ambavyo anaweza akafanya. Sasa tuna ushauri gani juu ya watu ambao wanakuwa na maandalizi kama haya kwamba Christmas lazima mimi nitakunywa sana na hiyo kunywa sana niko specific kwamba ni kwenye kulewa, lakini mwingine ana vitu vyake anavyovijua. Mwingine anasema Krismasi nitakula sana, hajawahi kula kilo nzima ya wali, lakini siku hiyo.
Anakula.
Onike, unasemaje juu ya watu ambao wanasherekea visivyo? Tuna watu wengi, unakuta jamii watu wamegongwa na magari, mtu anaendesha akiwa amelewa. Watu wengine ndoa zinavunjika kwa sababu ilikuwa ni Krismasi, alikuwa ameenda kusherekea mahali. Pole.
Christmas inatakiwa iwe siku ya kusherehekea na familia au na ndugu, sio siku ya kufanya dhambi. It's supposed to be something you do something. It's a day so you're supposed to do something good. Inatakiwa siku ambayo unafanya kitu cha maana, something that it will make a difference.
Nafikiria watu ambao wanafanya hivyo vitu, most of them they don't know yani the true meaning of Christmas. Kwa inatakiwa wasaidiwe na watu ambao like other Christians or other people ambao wanajua the real meaning of Christmas, waambiwe what they're supposed to do on the day of Christmas.
Okay. They have to be told the true meaning of Christmas. Okay, kuna mtu mmoja alidefine maana ya Christmas ambayo aliweka alitofautisha hayo maneno neno moja likawa katika maneno mawili. Christ Mass. Christ ambaye ni Yesu Kristo, na ile mass ni ile umati au gathering. Sasa watu wanapokutanika, wanapokuja pamoja, wanasherekea au tunasherekea, tunakutana, ni mkutaniko kwa ajili ya Kristo. Na tunaposema ni mkusanyiko juu ya Kristo, ni mkusanyiko wa Kristo kukumbuka namna ambavyo alizaliwa. Na sasa hii sherehe au huku kukumbuka kwa kuzaliwa kwa Kristo, kuna mambo mengi yamejitokeza kama ambavyo tumemaliza kujibu swali nililouliza, lakini ukweli ni kwamba kama Wakristo tunahitaji kuelewa maana ya Christmas. Na upande wangu kwa uzoefu ambao nimekuwa nao, kuna watu ambao wanajaribu kuitazama Christmas ni kama kutaniko tu fulani la kidini, la mazoea, kwamba Christmas imefika. Kwa mfano saizi kuna ukienda kwenye familia, kuna watoto ambao they are reminding their parents, "I need to have a new dress." Hiyo tunasemaje, eh? Oinike, kuna kitu hicho au mheshimiwa? Okay, lakini nadhani perception juu ya Christmas tuliyo nayo inaweza ikawa tofauti na sisi, na nadhani vijana wanahitaji kujua Christmas ni kusherekea au ni kukumbuka kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuja kufanya nini? Alikuja kutafuta kile kilichopotea. We are sinners, we were sinners, but when Jesus came here on earth, what he came to do ni kumtafuta aliyepotea. Hiyo ndiyo maana kubwa ya Christmas, kusherekea Christmas. Inapokuja juu ya kutoa, hayo ni matokeo tu, kwa sababu tumesema kutoa kunatakiwa kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa hivyo pia tuwasaidie watu kwamba the spirit of giving should not be only in December, especially on 25th. No, utoaji unatakiwa uanzie kutoka January to December, kwa sababu kuna mtu alisema wahitaji hawatokezi Disemba tu. Sawa, acha tuwasikie akina dada wawili wakiwakaribisha Watanzania wote katika ibada yetu ya Christmas hapa CCT Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sijui tunaanza na nani?
Christmas inatakiwa iwe siku ya watu waje kuonana. It's like supposed to be a day where you're supposed to meet other people. Si yani, it's better, ni rahisi na ni nzuri zaidi kuonana na watu wengine ili kushare new ideas. Lakini ukibaki nyumbani kama si emergency, it's less social.
Wow, less social. Wow. Okay, sawa. Karibu muwakaribishe.
Mi pia nafikiri watu wanatakiwa wakusanyike kwenye this day because it's also about gatherings. Kwa hiyo tunawakaribisha watu waje kanisani, sio lazima iwe kanisa yetu, even other churches kwenye ibada za Christmas.
Okay. Sawa, asante sana. Tunashukuru kwa kufuatana nasi katika mjadala huu. Niwakaribishe kwenye topic nyingine ambayo tutaendelea nayo. Kwa hivyo vijana hawa wamekukaribisha na mimi nakukaribisha katika ibada ambazo tutakuwa nazo hapa CCT, lakini sio hapa tu, na mahali popote Kristo anahubiriwa, nenda ukaabudu, jiandae kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini pia tumezungumza juu ya utoaji, ebu jitoe kwa ajili ya wahitaji na watu mbalimbali ambao wanakukaribia. Waguse, mguse Mungu kupitia watu hao. Lakini pia tumeona kwamba maana ya Krismasi ni ule ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa hivyo tunapokutanika sio jambo tu la kitradition, lakini ni Yesu kutawala maisha yetu. Mungu akubariki. Tunakukaribisha katika mdahalo au mjadala wa jambo jingine ambalo tutalileta hivi karibuni. Mungu akubariki.
We'd love to welcome you too on all our social media platforms, on Instagram, YouTube, TikTok. You can find us at UDSM CCT Media. UDSM CCT Media. Karibu sana, we'd love to worship you even with you on media.